What's up, my people? What's up, everybody? What's up, Swahili speakers? This is E Trending ya Rick Media. Karibu sana, tupo hapa kuzungumza kuhusiana na burudani. Leo hii Dar es Salaam bwana, kumekuwa na kibaridi fulani hivi cha lawama lawama, alafu ndio maana Sarafina amechelewa kufika ofisini jamani. Baridi. Baridi shemeji
Mambo sio baridi tu, mvua.
tunafungiwa.
Wewe sikia siku sasa niko single. Sasa hivi unasema shemeji.
Kuna vya kukodi. Vya kukodi vipo siku hizi, au hujui kama siku hizi wanawake wana import na hey,
Hapana. Hapana, nakataa.
haujui swala la kuimport?
Na tena asubuhi tu nilikuwa najiambia mwenyewe, najiangalia kwenye kioo nikasema ila unajua inabidi tumshukuru Mungu kama tumekuja na tabia zetu kutoka mikoani mwetu ili jiji alijatubadilisha.
Ni import ni uhakika.
Mimi nina uhakika. Tabia zenu hiki za Dar es Salaam, wapi mimi sina.
Sarafina, kauli ya Kanye West ambaye aliitoa hivi ni mwaka jana mwaka juzi sijui, ni nyuma kidogo huko, aliitoa dhidi ya Wayahudi imemcost this time around. Tunarudi kule kule kwamba kuna kauli ambazo wasanii huwa wanazitoa zinakuja kuwa cost baadaye. Hawajui kwamba wanapokuwa wanatamka hivyo vitu watu huwa wanavisave, alafu baadaye sasa unajikuta unahitaji sehemu, unahitaji kitu fulani au unahitajika sehemu fulani au unamhitaji mtu fulani ndio mambo yako yaende. Pale ndipo wanakumbushia nyuma ulisema nini.
Ndio maana wanasema fikiri kabla ya kuongea chochote.
Kama unakumbuka kabla ya uchaguzi
Sema Kanye kuna kipindi alichanganyikiwa, alikuwa anaongea chochote anachojisikia. Yaani kuna kipindi Kanye West wa sasa hivi kidogo ame cool down. Ila kuna huo mwaka wa nyuma huo na nyuma yake. Kanye alikuwa anaongea chochote kwa mtu yeyote.
So far Kanye West ilibidi angekuwa headliner wa Wireless Festival ambayo ilibidi ifanyike kule nchini Uingereza.
You can.
Na sasa kwanza kabla hata ya hii show kuwa cancelled, walitangaza wale big fish ambao wanadhamini ile festival, right?
Ile tamasha.
Walitangaza kwamba wao wanajiondoa kama Pepsi na wengineo, na sababu ni kutokana na kauli ambazo za chuki wanaziita ambazo Kanye West alizisema dhidi ya Wayahudi.
Afu akusema mara moja ujue.
Kasema mara nyingi sana kuhusiana na Wayahudi, lakini sasa wamejiondoa, mambo yakaenda yakaenda, mwisho wa siku sasa serikali sasa ya Uingereza ikamban kabisa Kanye West. Of course ndio alikuwa headliner wa siku tatu za show.
Kuingia pale.
Sasa ukishakuwa banned inamaanisha kwamba hata waandaaji tena hawawezi kuendelea na chochote.
Sasa hawezi hata kuingia kule. Yo.
So na wenzetu kama unavyojua show zao sio za kukurupuka, ni show za mipango za muda mrefu. So watu wameambiwa kwamba tutawarudishia tiketi zenu, tutafanya refund, lakini Kanye West hawezi kuwepo tena kwenye show ya Wireless Festival, na tutatangaza endapo ikitokea show hiyo itafanyika tena kama ni mwaka huu au mwakani.
Hivi Kanye West, subiri jibu la Kanye West.
Lakini alitubu, unajua ndani ya siku mbili alitubu, alisema kwamba aliomba radhi kupitia zile kauli ambazo alishawahi kuzizungumza.
Sema Kanye usimwamini sana. Katika watu usiwaamini sana kwenye maneno yao. Kanye West aliwahi kuwa kwenye interview, mtu akamuuliza swali, akamwambia, subiri, nipe muda nifikirie. Afu akamwambia, sawa sawa, ngoja nikusubiri. Akasema, okay, rudia swali. Yaani arudie swali afu akae kimya afikirie. Kanye West.
Sasa hiki kitu ambacho kimemkuta Kanye West kinatupa picha kwamba wasanii inabidi wawe makini sana na kauli ambazo wanazizungumza wakati wa interview kwenye social media, kwa sababu zinaweza kuja kuwa kosti huko baadaye. Mfano, unakumbuka vizuri kauli ambayo alisemaga Diamondplatnumz akiwa kwenye gari na Ommy Dimpoz, fanyeni kazi, fanyeni kazi, unajua zile.
Ila afanya kazi.
So fanyeni kazi, fanyeni kazi, fanyeni kazi.
Acheni kulalamika.
Nakumbuka ile kauli ile. Sasa ile kauli ile watu iliwachukiza sana, na ukiangalia vizuri sasa hivi tunaona mashabiki wamerudi tena kuwa angalau kuwa na love na wasanii wao, si ndio?
Hawakuipenda. Sisi tumeumbiwa kusahau.
Sio kusahau, wamesamehe, umeelewa eh? Baadaye walikuja waka please mashabiki zao na nini kwamba Ommy Dimpoz alisema kama kuna mtoto tulimkwaza, I'm sorry na nini na nini. So
Bila muziki napo ni pagumu.
all in all ndo hivyo. Kwa kauli moja ilitaka kuwa cost wasanii industry nzima entertainment.
Hadi Mario alikaa nyuma kule akasema na wewe ulikuwepo.
Na wewe upo. Alafu Mario ndo akaja kuwa msanii wa kwanza kuachia wimbo katika ile sekeseke lote, ndo akaja kuwa mtu wa kwanza kuachia ngoma.
Sasa si hakusema kitu jamani.
Alikuwa tu kimya jamani, baba wa watu.
Anaangalia tu pembeni, yuko na ma big fish atasemaje?
You see, na hata mfano nimeona pia wasanii wengine wamekuwa wakitoa kauli juu ya brand fulani ambazo ziko Tanzania, labda brand za simu.
Kwamba mimi siwezi kubishana na fulani, mtu mwenyewe anatumia nini na nini kasimu fulani.
Au msitupige picha na simu fulani wherever.
Afu unakuta ni msanii mkubwa kabisa ambaye yuko Tanzania.
That's not okay.
Hiyo brand iko hapa Tanzania.
Ambayo inaweza kumpa dili.
Anajivunia iPhone ambayo kimsingi hata pengine hawajui kama Tanzania zimekuja ngapi.
Kuna ile mimi nasema iPhone wanasema hawajawahi kuuza brand zao Afrika. Nyinyi mmetoa wapi hizi simu?
Sijui umeelewa. Kwa hiyo unakuta msanii anasema msitupige picha na simu fulani. Lakini kumbe hujui walikuwa na kuconsider pengine kukupa dili. Sasa mfano umezungumza hivyo, kesho jina lako linatajwa pale na agents kwamba angalau huyu anaweza kuwa brand ambassador kwa sababu unapigaga picha vizuri na nini na nini, una influence kwa social media.
Alafu unafikiri hate inaweza ikatoka taa kwa hao? Wanaweza wakampitisha wenyewe, labda hawajaona. Unajua wengi hawapo sana mitandaoni. Wanakuwa na kampuni ambazo zinawafanyia hizo kazi.
Si ndio hizo agencies zinasema?
Sasa wanampa dili. Akija huku watu wanasema basi ndio ulisema tusikupige picha na hizi simu, leo zinatoa vizuri tena.
Leo zinatoa vizuri, you see?
Basi inabidi tu muailishe kwa sababu hata raia wanaona mbona mnatuletea mauzauza.
Kwa hiyo hii inatupa picha kwamba wasanii wanapaswa kuwa makini sana kauli zao ambazo wanazisema juu ya brands fulani au juu ya kundi fulani la watu.
Na sio wote ambao wako makini.
Of course nao ni binadamu.
Wengi wako makini. Sema unajua shida ni kwamba sometimes ukishinda sana mitandaoni, unaona watu wanavyojiachia na mitandao, unaona page zao ambavyo wanaweza kusema chochote, unasahau dhamana ambayo umeibeba na wewe unataka ujiachie na mitandao, unakumbuka he, kumbe mimi ni mtu maarufu, chochote ninachosema wanakicapture. Inabidi nikae kimya. Lakini nafikiri baadhi ya watu ni mihemko tu kwenye kuzungumza hivyo, sijui simu fulani, sijui kampuni fulani, sijui tena huwa hawataji kampuni. Unajua imefika stage
Wengine wanasemaga kabisa. Wengine
sasa hawaconsider kama ni kampuni, yani wenyewe wanataja kama jina. Unajua hii mitandao ya kijamii ndio inatuharibu.
hawahitaji katika namna nzuri. Sasa unajua,
Exactly, lakini sasa kuwatetea ni ngumu nayo. Waache. Nitaka niwatetee lakini waache.
waache mara moja. Waache mara moja.
Ila itakuja kuwa costi sana kama unavyosema. Imagine kampuni hiyo ambayo una afu hizi kampuni si unajua kuna kipindi kampuni inaweza ikawa inapitia wakati mgumu labda, afu ikaja ikarise, ikaja na vitu vizuri.
No, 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 no. Mfano hata sio wakati mgumu. Yaani ni biashara tu kwamba wao target yao ni kundi fulani la watu, kwa sababu hata ukija Tanzania naamini kabisa wanaotumia iPhone ni wachache kuliko wanaotumia hizi Android zingine. Labda Samsung at least nao wameenda kwenye market ya Afrika, japokuwa kuna zile Samsung zile zenye kubwa kubwa zile kidogo. Unajua iPhone simu zao ni kubwa peke yao. Samsung wenyewe wako na hata simu vidogo vibatani, si ndio? Ehe. Lakini hizi kampuni zingine hizi za kutoka China, kutoka wapi, zimekuwa zikifanya vizuri sana na zimekuwa, niseme kwamba zimekuwa ni simu ambazo zinaendana na maisha ya Watanzania au maisha ya Waafrika wengi. Ndio maana zimekuwa ni simu pendwa kununuliwa na limeweza kumatch na soko la Afrika. So wewe unapotoka una diss, jua kwamba kuna opportunity kubwa sana. Mimi najua kuna wasanii wengine inawezekana walishakosa madili au majina yao yalivyopelekwa yalikatwa kutokana na namna ambavyo wanazungumzia vibaya brandi za simu au brandi zozote zile ambazo tuko nazo hapa Tanzania. Kuna mtu anaweza kaa na duka tu la kawaida akataka kufanya kuwa brand ambassador au kuwa influencer, lakini mwisho wa siku anagundua kwamba ulishawahi kumzungumzia vibaya au kuzungumzia vibaya product fulani. Mfano kuna siku moja hivi, I'm sorry to say this, unakumbuka Koi Mzungu alikuwa na ana ile
Alikuwa anagawa zawadi.
alisema kwamba msile matakataka. Msile matakataka.
Yeah, nakumbuka.
Unakumbuka? Wali takataka. Sio nini takataka. Guess what? Mdogo wake kafungua mgahawa. Clay, ambao sasa mgahawa ndo unauza hizo takataka.
Nani Clay?
Akasema unauzaje? Unauza takataka. Kwa hiyo inabidi apromote si mdogo wake. Bachelor, unakumbuka Bachelor?
Kwani naniliu?
Sasa hivi ameifanya imekuwa liquor store, of course, Bachelor pale. Lakini pia chakula pia kipo, lakini wameitanua kidogo, imekuwa na liquor store. Unaweza ukaona jinsi ambavyo kauli moja baadaye wewe utasimamaje pale mbele kusema kwamba hiki chakula ni kizuri?
Sasa ya Koi na yenyewe bana mwacheni Koi.
Wewe umesema usile wali takataka, usile sijui vitu fulani sijui matakataka, alafu kesho unakuja kutupromotia product ya mdogo wako ambaye anauza, ana mgahawa unauza hizo hizo takataka.
Hivi unafuatiliaga content zake?
So tuje kula takataka?
Bana, sio takataka, naona zita takataka.
Ah, sasa alisema yeye na maana yake.
Hujaona content yake na mamake, ameenda kwa mamake kamwekea viazi utamu na mboga majani. Akamwambia mama, mbona hata nyama hamna? Akamwambia, ah, wewe si ulisema tule hivi, ulisema zile ni takataka. So inatokea.
It is what it is. Kuweni makini jamani na kauli zenu. Mimi naitwa Ricky, nilikuwa na Sarafina Jerry, binti wa Jerry, behind the camera KB Pixel. Till next time, bye bye.